Asante kwa kuchagua TBC1 kuwa kituo chako cha matangazo usiku huu. Karibu mtazamaji katika taarifa habari. Msomaji wako ni mimi Esero Mafuru. Nafasi yako kuwasiliana nasi hapa studio ni kubwa. Tuandikie katika ukurasa wetu wa Facebook uitwao TBC Habari, nami nitasoma maoni yako moja kwa moja. Na tuanze habari zetu usiku huu. Zaidi ya wakazi 700 wa wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza hawana mahali pa kuishi baada ya mvua kubwa zilizoambatana na upepo mkali kubomoa nyumba zao. Mbali na kubomoa makazi ya watu, mvua hizo zilizoambatana na upepo mkali pia zimeharibu makanisa kadhaa, miundombinu ya umeme na mazao mbalimbali. Taarifa zaidi na Reginald Ndesika kutoka Ukerewe, Mwanza.
Mvua iliyoambatana na upepo mkali imesababisha maafa makubwa wilayani Ukerewe mkoani Mwanza baada ya kubomoa nyumba yakiwemo makanisa, kuezua mapaa ya nyumba zikiwemo nyumba za walimu, kuharibu miundombinu ya umeme, kuvunja miti na mazao na kuwaacha zaidi ya watu 700 wakiwa hawana pa kuishi.
Omba mabati, sina godoro, sina chakula.
Wengine nyumba zimeanguka, wengine nyumba zimepaura mapaa.
Maana madhara ni makubwa sana. Watu miti yao imekatika ovyo, imeisha, mifugo imejeruhiwa. Kwa madhara kwa ujumla ni mengi sana.
Kufuatia hali hiyo, mkuu wa wilaya ya Ukerewe Estomi Chang'a akiambatana na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe Frank Bahati wametembelea maeneo yaliyoathiriwa na
Naseme awali ya yote niwape pole, niwape pole tena, lakini tuendelee basi kujiimarisha na kuchukua tahadhari, kwa maana kwamba sio, inawezekana isiwe mwanzo, isiwe mwisho hii. Inawezekana katika kipindi hiki kukaja mvua nyingine kubwa zaidi na upepo mkubwa zaidi hata ya huu. Halmashauri wameshatoa maelekezo kupitia pia kwa waheshimiwa madiwani wetu kwamba ziko shule na taasisi mbalimbali ambazo mnaweza kwenda kujishikiza katika muda huu ili kipindi hiki cha hali ya hewa ambayo hairidhishi kiweze kupita.
Akiwa katika kijiji cha Chankamba, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe Frank Bahati amekabidhi mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Chankamba mabati 35.
Nyumba ya mwalimu iliyoko jirani yenyewe iliathirika kwa kiwango fulani, lakini tumekushairejesha katika hali ya kawaida ambapo sasa hivi mwalimu amerejea, na nyumba hii nimeagiza kuanzia kesho ukarabati uendelee. Halmashauri tumetoa bati 35 kwa ajili ya nyumba hii.
Kwenye kaya hizo 118, kaya kama 19 ndizo zimeathirika zaidi, kwa maana nyumba zimebomoka, kila kitu hamna, lakini hata mazao na miti, na pia tulipata majeruhi. Kijiji cha Chankamba kuna majeruhi wawili. Mzee mmoja aligongwa na matofali kafukiwa, akatoa kichwa kimejeruhika.
Mkuu wa wilaya ya Ukerewe Estomi Chang'a amekabidhi msaada wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 8 na kuzitaka taasisi, mashirika na watu wenye uwezo walioguswa na tukio hilo kusaidia wahanga wa tukio hilo. Reginald Ndesika, TBC, Ukerewe.
Naam, asante sana Reginald Ndesika.